Not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy, chasing after you. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right.
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko, kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege, afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
Sidhani, kwa sababu mpaka imesaini mkataba, nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business. So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka nimeusaini mkataba, nimeuona na maisha nimekubaliana nayo, na nataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Tegemee mambo makubwa sana.
Sawa, lakini pia mziki wa Bongo Flava sasa hivi umebadilika sana. Zingatia young generation ambao wamekuwa sasa wana tone tofauti na wasanii wa zamani ambao wakiimba ile Bongo Flava yao. Wewe unakuja leo unatambulisho rasmi. Flavor ipi ambayo utakuja nao tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wapo sasa na wale ambao wanapita?
This is new school generation. Tuna vitu vipya na mtakutana na mambo mengi tofauti, flavor nyingi sana na flavor za kisasa.
International, tupo kote kaka. Live.
Sawa.
Namalizia la mwisho kwenye masuala ya utimu sasa hivi labels nyingi zimekuwa kufanya kazi pamoja kidogo kipengele, na hii inafika hatua mpaka wasanii wengine wanazungumza kwamba inasababisha kuto kupata kile ambacho wanakipata wasanii wa Nigeria kufanya ngoma na wasanii wa nje. Umeona hata combinations za kwenye show, kwa sababu Tizman kesho na kesho kutwa nafikiri katika label nyingine wanafanya show kupandishwa na kwa kipengele, kwa sababu sio labels, umeona. Hapo wakiona ndo kwanza unakuja kidogo inakuwa pia kipengele kutoka kwa wasanii wakubwa hata kina Chege hapo. Tuje kutegemea kuna shout ambazo wanapewa katika stage. Sasa wewe label tayari imekuwa hii, tayari leo imetangaza. Kitu gani ambacho tayari msheka combination kwamba tunakwenda kutengeneza collabs ambazo zitakuwa zina push muziki wa Tanzania kutoka collab ambazo tunafanyana wasanii wenyewe hapa Tanzania kuja kufanya collab na wasanii wa nje wa Tanzania?
No, naomba nimjibie hilo. Maana naona namuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki ndio kitasababisha, na sio utimu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Okay. Chege, tuna maswali mengi nadhani.
Yeah?
Swali kwanza, hongera sana. Safari mpya ya msanii mpya. Umekuwa na rekodi nzuri sana kwa wasanii. Kila msanii ambaye unamgusa nyota yake imekuwa ikienda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakikutamani.
Thank you so much.
Tukianza kuanzia Take Away kule Marini, Voice, wasanii wengi sana wamekuwa wakipita kwako unaacha alama kwao, lakini wamekuwa hawakai. Najua labda kunakuwa kuna watu wanaotamani zaidi kutokana na selection yako. Swali langu lipo hivi karibuni tulimsikia Mwijaku akizungumzia kwamba tayari ulishalipwa milioni 25 na bwana Rayvanny kuhusiana na sitofahamu ya msanii kama hilo. So far leo huku mbele yetu hapa, labda tunaweza tukapata ufafanuzi wowote. Tunajua safari ya kijana ndio inaanza, lakini watu watamwangalia sana kutokana na selection zako.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mkisikia? Mwijaku alisema kwamba umelipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, si tutakuwa si
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25 kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
So uhitaji hela ama?
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
So lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote, tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka.
Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Tokea ukamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
Mtonyo, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawasawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike